Najua mara baada ya sakata la Harmonize kufunguka ya moyoni na kuzungumza mengi sana, Waswahili wanasema mara baada ya Harmonize kufukua makaburi, najua amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na sehemu ambayo yeye alikuwa anafanya nayo kazi. Kikubwa ilikuwa ni kumhusisha Rayvanny ambaye yeye yuko bado kwenye ile record label ambayo Harmonize alifanya nayo kazi awali, lakini tuseme hawakuendelea zaidi na kwenye mkataba ule wa miaka 10. Sasa hofu na matarajio ya wengi ilikuwa ni nini kitatokea kwa Rayvanny. Of course, jambo ambalo limejitokeza kwa Rayvanny limewashangaza wengi sana. Kwa taarifa tulizozipata hivi karibuni, ni taarifa ambazo wengi hawakutegemea kama ndicho kingetokea kwa Rayvanny. Lakini pia maamuzi ambayo WCB wameyafanya si rahisi sana kwa watu kuyafanya maamuzi kama haya, hasa pindi ambapo jambo kama hili linajitokeza, hasa pale ambapo Harmonize anazungumza mambo maovu, tuseme mabaya kuhusiana wao, kwa sababu alichokisema Harmonize hakikuwa na hasara kwa upande wa Rayvanny pekee, wala hakikuwa na changamoto kwa upande wa Diamond Platnumz peke yake ama Rayvanny peke yake, isipokuwa ni WCB kwa ujumla. Ilikuwa ni kuanzia upande wa management, kuanzia upande wa bosi wake ambaye ni mwajiri wake tuseme Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ni kwa upande wa karia yake yeye mwenyewe pia. Kwa sababu maswali makubwa ama maswali mengi ni kujiuliza ni nini next step ya Rayvanny ama ni nini kitatokea kwa upande wa Rayvanny, kwa sababu hapakuwa na nafasi yoyote, hapakuwa na sehemu yoyote ya Rayvanny kukwepa. Lakini hiki ambacho kimejitokeza kweli ni tofauti na matarajio ya walio wengi sana. Kipindi naona hii taarifa ama napokea hii taarifa, ndugu mpenzi mtazamaji, hata mimi mwenyewe I was like wow, nini hiki tena? Lazima ushtuke kwa sababu sicho ambacho wengi tulikitarajia. Harmonize kasema ya kwake, na ndio of course amesema ya kwake kwa upande wa Konde Gang, na yeye anasema anahitaji peace kwa sababu kavumilia muda mrefu. Lakini hawa wanaowasema watakuja na maamuzi gani? Maamuzi ambayo wameyafanya WCB wengi hatukuyatarajia. Tunawajua kabisa Sallam SK si mtu wa kufanya maamuzi kama haya. Babu Tale tunamfahamu vizuri, labda kutokana na heshima ya ubunge kidogo, lakini Mkubwa Fella ndo kabisa anajulikana kwamba huyu naye pia ni Mswahili. Lakini kubwa zaidi ni Diamond Platnumz, naye tulitarajia afanye jambo kubwa zaidi, lakini kwanza kabisa tuanze na Rayvanny kwa sababu yeye ndiye main concern. Tunajua mara baada ya Harmonize kuvujisha ile voice note ambayo alikuwa anazungumza na Rayvanny. Rayvanny alizungumza mambo mengi sana, hususan kuweka wazi kwamba yeye yuko upande wa Harmonize. Anasema ni ngumu kwa msanii awaye yeyote kuvumilia ama kumchukia msanii mwenzie, kwa sababu anasema mimi mwenyewe ni msanii, kwa hiyo jambo ambalo linatokea kwa Harmonize lingeweza kutokea hata kwake. Na amesema Big of course alikuwa anapambana na watu ambao tayari yeye alikuwa upande wa makosa. Big ni Diamond Platnumz, ndiye Big kwa upande wao, wanamuita hivyo kwa sababu ni big brother. Na ukizingatia aliongea maneno mengi sana, na kama hata Harmonize mwenyewe alivyosema ina zaidi ya dakika 40. Na Rayvanny alijaribu kuigiza ama wanasema kugeza sauti za mabosi wake ambao ni kama Babu Tale alijaribu kumuigiza ama kumuigiza Sallam SK au hata kuigiza sauti ya Sallam SK ya Diamond Platnumz. Sasa wengi tulitarajia kuona huenda WCB wangekuja na attack kubwa sana kwa upande wa Rayvanny. Kitu ambacho wamekifanya ni kwamba wameamua kudhihirisha kwamba wao wako bize na kazi. Wao wako bize na kazi. Rayvanny kwanza ametu surprise kuonekana kwamba ni miongoni mwa mastaa ambao wana collabo na Justin Bieber. Ametunukisha kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameandika kwamba collaboration between Tanzania and Canada is almost done. Akaweka alama ya fire kwamba imekamilika, lakini baadaye akaandika Rayvanny featuring JB, it means Justin Bieber. Bado akaja kututhibitishia zaidi ya Stukiz ambaye kwa namna moja ama nyingine inaonyesha dhahiri kwamba ndiye mikono yake imehusika katika kufanya hicho kitu.
Kwenye production ya hiyo ngoma, kwa sababu naye pia akaposti hivyo hivyo kwamba Tanzania featuring Canada, lakini pia akasema akatia kwamba Rayvanny featuring JB is almost done, jambo ambalo linakuja kutupa nguvu na kutudhihirishia kabisa kwamba hiyo ni collab ambayo ameifanya yeye S2Kizzy, lakini pia akaweka Pluto to the world, yani worldwide, akimaanisha production yake ambayo yeye gang yake anaita Pluto, kwamba ndio wamefanya hiyo production na muda wowote wanaenda duniani. Of course kwa msanii ghali kama Justin Bieber kupata naye collaboration si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu hata DJ Khaled amewahi kuzungumza kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kufanya nao ngoma kubwa ya dunia alikuwa ni Justin Bieber, na anasema ni miongoni mwa wasanii ghali sana na waliomsumbua kupata sauti yao, kwa sababu Justin Bieber ni dogo ambaye yuko busy sana, ni msanii ambaye kupata sauti yake si kazi rahisi. Sasa Rayvanny anakuja kutuwakilisha vema, ni neema juu ya neema tuseme. Anazidi kutusogeza tena kwamba tayari ana korabo na Justin Bieber, jambo ambalo wengi hatukulitarajia. Lakini the same applies, ama sambamba na hilo pia upande wa WCB wote wamedhihirisha kwamba wako busy sana na kazi. Tukianza na Diamond Platnumz, kwanza aliposti picha ikimwonyesha Rayvanny akiwa na Maluma na kuandika King plus King, aliweka clown ya King, akaweka plus clown ya King, alafu is equal to the world, akimaanisha kwamba mfalme akiungana na mfalme mwenzie ni kuuteka ulimwengu ama ni kuifikia dunia. Lakini hakuishia hapo tu, bado pia leo akaposti picha zake ambazo anaonyesha yeye yuko busy na kazi. Sallam SK, the same applies, naye ameonyesha, ameposti kwamba ametumiwa nyimbo 40 na Diamond Platnumz ambazo zimesharekodiwa ili achague ipi iende. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wao wamejikita katika kazi zaidi, hawana intention yoyote ya kujibu kile ambacho amekisema Harmonize. Hawa wako busy na mambo yao, hawana muda yoyote kuzingatia kile ambacho Harmonize amekizungumza. So hii inaleta picha kwamba tayari hawa watu hawako tayari tena kwenda kuwatakiana, kwenda kusumbuana tena kwenye upande wa mitandao ya kijamii, isipokuwa kila mtu inabidi apige kazi kama wao walivyo decide kuchapa kazi. So far Baba Levo ni mtu pia ambaye anazungumza sana. Amesema hii voice note ambayo ameivujisha jana bwana Harmonize tayari ilishakuwa katika mitandao tayari, Rayvanny alishaitolea ufafanuzi muda mrefu, ina maana ni kama alishaiwekea kinga muda mrefu, kwa ikisha toka saizi haiwezi ikawa na impact yoyote. Na anasema Rayvanny alishasema, alishajua kwamba mshikaji anamrekodi, so yeye alijiachia kama msanii, na ambavyo huwa wanakuaga wanazungumza wakiwa pembeni, lazima kuteta kuwepo. So far ni jambo jema sana na neema kubwa kuona Rayvanny anaenda kufanya kolabo kubwa kama hii, kolabo tuseme ya kwenda kolabo ya dunia, kumpata Justin Bieber si jambo dogo, na kutufahamisha kwamba tayari hiyo collaboration imeshakamilika pia ni swala jema sana kwa Next Level Music, lakini pia ni swala jema sana kwa Wasafi, kwa sababu Rayvanny bado yuko chini ya Wasafi, ni ingawa na ana record label yake, ila yeye pia bado yuko under Wasafi. Hatujui kama naye mkataba wake unamdai akae hapo kwa miaka 10, we don't know. Kama alivyokuwa Harmonize, hatufahamu. Harmonize ni msanii wa kwanza kuwa signed pale tangu mwaka 2015 na mkataba kauterminate 2019, jambo ambalo tayari naye hakufika mbali ndani ya miaka 10. Hatujajua kwa upande wa Rayvanny, pia tutazidi kusikilizia. So far hongera sana Rayvanny, ni jambo jema. Wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, dondosha comment yako hapo, either ya kumpongeza Rayvanny ama chochote ambacho unahisi inaweza kawa ni sahihi kwa hiki kinachoendelea. Mpaka muda na wakati mwingine tutazidi kukupa updates mbalimbali, kwa sababu Hatua TV we are with you everywhere. Kumbuka updates zote ni hapa hapa Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast na video zetu zitakujia hapa hapa Hatua TV. Asante na kwa heri kwa muda.